Tumeweza kukitazama hapa ni lile wanasema furaha, shangwe ya kuelekea kwenye kilele au kuelekea kwenye maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi ambayo huwa yanafanyika kila mwaka, ambapo kwa sasa hivi ni Oktoba 25, 2024. Mambo ni mengi sana, lakini kama unavyoweza kutazama hapa mtazamaji wa Phinu Media, hiki ni kikundi cha ngoma ambacho wenyewe wameanza kujiandaa mapema kabisa kwa ajili ya kuweza kutoa kusherehesha au kufurahisha wale wote ambao watafika siku rasmi ya kuanza maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi. Hiki ni kikundi ambacho tumekutana nacho huku Magula na nitazungumza nao tu kidogo waweze kusema chochote kile. Nianze pia na kiongozi wa kikundi niweze pia kuzungumza naye hapa, yeye binafsi anazungumziaje, ilikuwaje?
Kwa jina naitwa Ana Marco Malole.
Sawa, hiki kikundi kinaitwaje?
Kinaitwa Utulivu.
Na Utulivu. Naona hapa ndo sehemu ya mazoezi na tunaelekea katika wiki ya Mwanakatavi.
Ndiyo. Sawa.
Maandalizi haya au mazoezi haya ni kwa ajili ya wiki ya Mwanakatavi?
Ni kwa ajili ya Wanakatavi kwa sababu tulipewa taarifa na mwenyekiti.
Aha. Sasa kuna watu ambao pia watakuwepo pale, watatoka pia Magula, watatoka sehemu mbalimbali, watatamani kuona vitu vizuri vya asili kutoka kwenu.
Sawa.
Nyinyi sasa kama kikundi cha Utulivu mmejipangaje kuweza kuwafurahisha wale watu ambao watafika pale uwanjani?
Sisi tulikuwa tunaandaa nyimbo, kuna kwaya, kuna utamaduni.
Naitwa Hawa Mazinge, Hawa Tofiro Mazinge, mkazi wa Magula.
Sawa. Naona mmejiandaa vizuri.
Tumejiandaa vizuri sisi wanahamasa, muda mrefu vikongwe, utamaduni wetu watangia ardhi ya kuanzia baba wa taifa Nyerere tunao mpaka hivi sasa.
Wanaofika katika maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi wategemee nini ndani ya siku 7 zote?
Watategemea furaha kwetu na shangwe vizuri kwa jinsia tutakavyowapokea sisi wakina mama, wazee na vijana.
Ya, ukizungumzia wiki ya Mwanakatavi ni maadhimisho ambayo yalipangwa na uongozi wa mkoa wa Katavi kwa lengo la kuadhimisha vitu ambavyo vinapatikana mkoa wa Katavi. Huwa hiyo nahisi inafanyika ni kila mwaka.
Sawa, labda wewe pia kuweza kuhudhuria au ushawahi kuhudhuria mara ngapi toka ilipoanza?
Ya, ilikuwa ni mara moja mwaka jana.
Kipi ambacho unaweza kuenjoy katika uwanja wa Azimio baada ya kufika na kwenda kutazama vitu ambavyo vilikuwa vimefika pale uwanjani?
Au uwanjani pale kiukweli kulikuwa na vitu vingi sana. Cha kwanza kulikuwa na maonyesho ya wanyama pori ambayo ilikuwa ni live, ambao kulikuwa kuna simba, kulikuwa kuna chui, kulikuwa kuna fisi, kulikuwa kuna nyoka mkubwa, sasa vitu vingi vingi, tausi alikuwepo, mbuni, vitu kama hivyo.
Aha. Okay. Sawa, lakini mwaka huu tena ipo inafanyika kuanzia tarehe 25 Oktoba, na kuna yule ambaye huenda mwaka jana hakuwepo, unatamani kumwambia nini ili pia aweze kufika?
Kiukweli labda ni washauri ambao hawakuwepo, kwa sababu hii ni fursa. Unapofika katika uwanja ule kuna vitu vingi utajifunza. Utajifunza kuna vitu vingi sana. Mfano mimi nilienda pale nikakuta kuna ufugaji, kuna ufugaji wa samaki, kuna yani vitu mbalimbali, mfano utalii kama hivyo. Kwa hiyo mimi nahisi pale ukifika pale utakuwa hujapungukiwa.
Siwezi kukosa.
Unamwambia nini ambaye anamisi anasema ah, mimi bwana sitokuwepo, mimi bwana sitoenda, unamwambia nini?
Kwa kweli anapoteza vitu vingi kwa sababu ukifika pale unajifunza vitu vingi.
Okay.
Licha ya utalii tu kuna elimu unapata, kwa kuna mambo mengi sana ya kijamii ambayo wewe unaweza ukawa huku hauyapati, lakini ukifika pale unakutana nayo.